In Kenya.
National Assembly Speaker Moses Wetangula has announced a joint political initiative with Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi and Cabinet Secretary Wycliffe Oparanya aimed at uniting the Luhya community ahead of the 2027 general election. Wetangula said they have agreed to close ranks and provide collective leadership to strengthen the community's political influence at the national level. He was speaking at Segerea village at the home of the later former Likuyani Member of Parliament Enoch Wamalwa Kibunguchy, where he led leaders in condoling with the bereaved family.
Everybody else wenye walikuja tukuona ya kwamba mmempenda huyu mzee ambaye
From this region, and you have shown ya kwamba wakati tunapata shida, mheshimiwa watu.
Mbunge investor wetu wa Webuye pale mimi nakaa.
Kama kuna heshima ambayo tunaweza patia hao viongozi wetu wawili, Daktari Kibunguchy na ule rafiki yangu CJ Jirongo, ni sisi kama Waluhya 2026 tukuje pamoja as we prepare for 2027 election.
Na mimi nimejua umekubalika kule kote. Wale watu ambao wanaweka chuki kwa watu wetu, fitina na nini, tunakemea hizo pepo. Watu wetu wote waweze kukushika mkono, usonge mbele.
Wacha vifo vya hawa viongozi wawili Waluhya waweze kufanya sisi Waluhya tuweze kurudi kwa meza moja, tuweze kuongea kwa sauti moja, tuache kuonyeshana vidole, tuwekeane heshima.
Sisi hatutaki kutengana. Oparanya, Musalia, myself, hao wabunge wote kama viongozi wetu, until we speak with one voice. Tumewaunganisha wabunge wa region hii, iko watatu au wanne tu ndio wanapiga kelele kando. Unaona kazi vile sasa inafanyika. Barabara ya Misikhu mpaka kwa hii barabara ya kwenda Kitale inaendelea.
Our business.